Waandishi wa habari, nina mambo mawili ambayo nataka niyazungumze. La kwanza ni suala zima la ugonjwa wa corona katika jiji la Dar es Salaam au katika dunia hivi sasa. Na mkumbuke kwamba mimi ni mbunge wa Ubungo, eneo ambalo ni kitovu cha biashara, eneo ambalo watu mbalimbali wanaokwenda nje ya nchi na mikoani ni lazima wapitie Ubungo kwa watu ambao wanatumia usafiri wa mabasi. Na ni eneo ambalo mtu akisafiri kutoka nje ya nchi akiwa anatoka katika mikoa ya Mbeya ya pembezoni, Iringa, Rukwa, ni lazima apitie Ubungo kupanda basi. Na kwa hiyo hata kama ana mdogo wake anaishi tuseme Kigamboni au anaishi Gongo la Mboto au anaishi kule Mbagala, Kongowe, ni lazima kama ametoka nje ya nchi atalazimika kuja kukaa maeneo ya Ubungo karibu na stendi ya Ubungo ili aweze kupata usafiri wa mapema saa 11 alfajiri kwenda Mbeya au Iringa. Na ni eneo ambalo nchi zote za maziwa makuu, Burundi, Rwanda, Kongo, ukienda nchi za SADC karibu Zambia, Harare, Botswana, zinaunganishwa, zinapitia katika jimbo la Ubungo. Ipo ambapo stendi kubwa ya mabasi ya mikoani namba 1 ipo katika jimbo la Ubungo. Kwa hiyo muone jinsi ambavyo wananchi wa Ubungo ama wao wenyewe ama watu wanaopitia eneo hilo walivyo katika hatari kubwa sana ya maambukizi katika jiji la Dar es Salaam, pengine kuliko maeneo mengine. Nimeona siwezi kwenda kwa wananchi kwenda kufanya mikutano na wao kuwaeleza jinsi ya kujikinga na gonjwa hili hatari, bali nimeona nipitie kwenu kwa sababu ya hayo magonjwa yaliyopo, ninyi mnisaidie kufikisha huo ujumbe kwa umma. Jana nimekuwa bungeni, nimelazimika kurudi pamoja na mengine, lakini jana nimeona picha kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha msongamano mkubwa uliopo katika kituo cha mabasi ya mwendokasi kule Kimara, ambalo ni jimbo la Ubungo. Ukiangalia zile picha na tahadhari ambayo dunia inachukua dhidi ya gonjwa hili, sisi bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka wananchi wenzangu wa Ubungo na Dar es Salaam, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wengine na serikali kwa ujumla inafanya juhudi kubwa, jitihada kubwa, lakini kwa maoni yangu jitihada hizo zinapaswa kuungwa mkono na jamii na hasa sisi wawakilishi wa wananchi, ili wananchi waweze kujua madhara makubwa ya ugonjwa wa corona. Marekani jana usiku wanasema wanategemea kufikia vifo kati ya 100,000 na 240,000 katika wiki tatu zinazokuja. Sio vifo vinapungua, vifo vinatarajiwa kuongezeka kufikia kati ya watu 100,000 na watu 240,000 kwa wiki tatu zinazokuja. Mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni amesema WHO kwamba vifo vinatarajiwa kufikia hadi watu milioni 1 katika muda mchache, wiki tatu zinazokuja. Sasa Hizi ni nchi zilizoendelea, nchi kubwa zenye madaktari wa kutosha, zenye maabara ya kutosha, zenye miundombinu mizuri, magari, ambulance za ndege, air ambulance zinakabiliwa na hatari hiyo kubwa. Kwa hiyo kuna hatari za kiafya za moja kwa moja kutoka nchi tajiri duniani, sembuse sisi Tanzania, ambayo hawa jamaa wametupita kwa mbali sana sana. Kwa hiyo sisi ikilipuka ili gonjwa hapa, Mungu atunusuru, likilipuka tutakuwaje? Kwa hiyo haya mambo ya kufanya mzaha mzaha kidogo, kutokuwa serious, hapana. Nimeona juhudi kubwa tu Tanzania mzima, wanasema kuna vyumba 38 vya ICU ambavyo ndivyo hawa wagonjwa wa corona wanatibiwa. Maana wagonjwa wa corona wanatibiwa ama kwenye ICU ama kwenye sehemu ambayo kutakuwa na mitungi ya oxygen. Kama hali ni hiyo, kusanyiko ambalo limetokea kama lile la jana, mtu mmoja miongoni mwa wale, Mungu atunusuru, akiwa na hiyo virusi hivyo, athari ya maambukizi inakuwaje? Kama Italy, nchi kubwa duniani, Spain, Marekani wako kwenye hali hiyo. Kwa hiyo niliona hili jambo lizungumzwe na lizungumzwe kwa macho makavu bila kuoneana aibu.